Jina langu ni Pendo Zakaria Berege, ni kaimu msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri. Leo nimekutana na watendaji wa vyama vya wafanyakazi vilivyoko mkoani Mbeya. Kwa hiyo leo tumekutana tangu asubuhi na tumejadiliana masuala mengi hasa ya kiutendaji, namna ambavyo vyama vya wafanyakazi vinatakiwa kuenenda kwenye maeneo ya kazi, namna ambavyo wanatakiwa watekeleze majukumu yao, lakini kikubwa kabisa ni namna ambavyo wanatakiwa kuzingatia katiba zao, kwa sababu kuna malalamiko mengi ya wanachama kwamba hawapati huduma stahiki kutoka kwa vyama vyao vya wafanyakazi. Na hili tumeelekezana, tumeongea kwa kirefu na kuvihamasisha vyama kwamba hili ni jukumu lao la msingi kuwapa huduma wanachama wao, kwa sababu ndio sababu ya wanachama kuamua kujiunga na vyama vyao, kwamba sheria imeainisha masuala yote ya haki na maslahi ya wafanyakazi yatajadiliwa kwenye vyama vya wafanyakazi, na msingi mkubwa kwenye maeneo ya kazi ni majadiliano, na sheria imetoa fursa ya kufanya majadiliano kwa kupitia chama cha wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi wengi wakiwa kwenye vyama vya wafanyakazi wataipata hii fursa ya kujadiliana haki na maslahi yao. Lakini ingine ambacho kimejitokeza ni wingi wa vyama vya wafanyakazi vilivyosajiliwa. Kwa sasa viko vyama vya wafanyakazi 33 na vingine vimeomba kusajiliwa. Sasa hili nalo tumelijadili. Ni swala ambalo liko kisheria na linatokana na mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo kama nchi tumeridhia, lakini pia sheria yetu ya ajira na mahusiano kazini. Sasa kwa kuwa masuala yetu yote tunajadiliana kwa utatu, yani serikali, vyama vya waajiri na vyama vya wafanyakazi ambavyo vinawakilisha wafanyakazi na waajiri, tumeshauriana sasa, kwa sababu tangu 2006 sheria hii imeanza kutumika mpaka leo, watumiaji wameona kuna haja ya kuifanyia marejeo, na tumekubaliana sasa hivi vyama vikae viainishe ni aina gani ya marejeo wanahitaji kwenye sheria, na viainishe sasa, kwa sababu wameshatumia sheria, kwa sababu wameshakwenda kwenye maeneo ya kazi, watuambie changamoto wanazokutana nazo ni zipi kwa uwepo wa hivi vyama, lakini wangetamani utaratibu wa kusajili vyama uwe wa aina gani, uwe wa jumla ya wafanyakazi wangapi wanaoweza kuunda chama. Sasa wakileta sisi kwa utaratibu ule ule wa utatu, tutakaa nao tena na kujadiliana na kufanya marejeo kwenye sheria. Swala hili linajadilika, lakini ofisi ya msajili imesisitiza kufuata mipaka iliyoainishwa kwenye katiba zao, kwa sababu hata kama mkiwa wengi, lakini kila mmoja akitumia katiba yake ipasavyo, basi migogoro haitakuwepo.
Naitwa Lugano Abraham Bansilile, mwenyekiti wa TALGWU mkoa wa Mbeya, na kikubwa tu kwamba tunamshukuru sana msajili wa vyama vya wafanyakazi nchini kuja kutembelea Mbeya yetu na kuongea na sisi kama viongozi ili kujaribu kuibua changamoto mbalimbali ambazo zinapelekea pengine ustawi mzuri wa vyama vya wafanyakazi. Lakini kimsingi tu kwamba tuna mambo mengi kama watumishi, tuna mambo mengi, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu tu atubariki kwenye hili, isipokuwa tunaisi serikali kwamba isione kama vyama vya wafanyakazi ni vita na serikali. Kila mtu anatakiwa atimize wajibu wake vizuri kwa wakati wake. Serikali na yenyewe ikifanya ya kwake vizuri, na sisi tunaendelea kufanya ya kwetu vizuri. Lakini all in all nimpongeze tu msajili wa vyama kwa sababu pia amekuja kwenye chuo chetu kuona kwa mara ya kwanza kama kilivyo, na tunaamini sasa na mwenyewe atakuwa ni sehemu ya kuaccommodate watu, angalau kuwasaidia watu waweze kuja kwenye hiki chuo wapate elimu ya vyama vya wafanyakazi na elimu zingine mbalimbali. Mimi naona hii italeta tija sana. Lakini pia ihimize, yani msajili ahimize vyama mbalimbali, wakiwemo TALGWU, wakiwemo TUICO, wakiwemo CCWT, basi viongozi wale wa wafanyakazi waje hapa wawe wanajifunza mbinu za kutatua migogoro. Saa nyingine tunakosa mbinu hizo kwa sababu hatuji kujifunza hapa.
Naitwa Martha Rutiko, ni mkufunzi katika chuo hiki lakini pia ni kaimu mkuu wa chuo. Chuo hiki kinawaandaa wafanyakazi kuweza kuelewa haki zao, kitu cha kwanza, lakini pili kinaandaa viongozi wa wafanyakazi, viongozi wa waajiri kuweza kuelewa sheria za kazi.
Ambao ndio msingi mkubwa wa mahusiano sehemu za kazi. Mfanyakazi aelewe wajibu wake ni nini, aelewe haki zake ni zipi, lakini mwajiri pia ajue haki zake ni zipi kwa mfanyakazi.